Kuntu kuntu kabisa, Frida Kichuna mwaka na dunda dunda kutoka hapa anga na ardhi ya uwanja wa shule ya Hill. Ndio nilikuwa awali, sasa mahali nilipo kwa sasa ni Nova Pioneer inakofanyika basketball, ukipenda mpira wa mikono. Na kumbuka makala ya mwaka huu ya mashindano baina ya shule za upili, leo hii nimeamua kwamba ni special kabisa, manake udhamini ambao wameukosa kwa kipindi kirefu umerejeshwa rasmi, na ni kwamba kampuni ya maziwa ya Brookside mara hii tena imerejesha udhamini. Kila timu ilipewa uniform mbili mbili, yani sare ukipenda pea mbili mbili kabisa, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sambamba. Na nataka haraka upesi niseme na afisa wa uhusiano mwema ndani ya Brookside Wilson Okongo, ambaye ni mtu ambaye anafanikisha mambo mazito. Mwanzo mliamuaje tena kurejesha udhamini?
Asante sana Joshua. Mwaka huu tumeamua kama kampuni ya Brookside kurejesha our sponsorship kwa haya mashindano ambayo yanaendelea hapa. Kwa vile unajua kwamba Schools Games ndio imekuwa kama nurturing ground kwa watoto wetu kwa michezo tofauti, na sisi kama kampuni ya Brookside kwa hii miaka 12 ambayo tumekuwa kwenye haya mashindano, tumekuwa tukitazama, tukifurahia kuona wale watoto ambao wamekuwa wakishiriki kwenye haya mashindano wakienda mpaka international competitions, na wengi wao wamekuwa watu very serious kwenye michezo ambayo wamekuwa wakichagua, hata kama ni basketball ama athletics. Hii ndio imeinform our decision kwamba mwaka huu baada ya hiyo disruption ya corona turudi kwenye mashindano haya na kuyadhamini.
Sasa udhamini unakaakaaje
Mwaka huu tumekuja kwa kishindo, manake kila mwanafunzi ambaye anashiriki kwenye mashindano haya hapa Eldoret ako na kiti yetu, na tumeweka total ya shilingi milioni 14.5. Hiyo sio pesa kidogo ambayo sisi kama kampuni ya maziwa ya Brookside tumeonelea tuweke kwenye mashindano ili tukuze talanta za watoto wetu.
na mnawapatia sare uniformu?
Kila mtoto ambaye anakuja hapa, awe ametoka Northeastern, awe ametoka Homa Bay, awe ametoka wapi, tunawapatia sare sawa wote. Hii tumeona kwamba inaleta usawa kwenye mchezo, kwa sababu hakuna timu ambayo inaingia kwenye uwanja akijisikia labda sare zake ziko kidogo hali duni. So kila mmoja ambaye anakuja hapo ako kwa same level, na yule ambaye ni mzuri zaidi ndiye anabuka mshindi.
Wilson, nini hasa kinawapa motisha kuja katika mashindano ya shule?
Unajua sisi kama kampuni ya Brookside, our tagline ni goodness for all. Tunataka ubora kwa kila mtu, kwa kila stakeholder, na wanafunzi hawa ni very very important stakeholder kwetu, kwa sababu hawa ni watoto wa wakulima ambao wanatupatia maziwa, hawa ni watoto wa wale ambao wana make purchase decisions kwa products zetu. Kwa hivyo sisi ambayo kama Brookside lazima tuzingatie yale programs ambayo yana benefit stakeholders zetu wote wote, na haya mashindano ya shule ni mojawapo ya zile programs ambayo sisi kama Brookside tumeidentify kwa CSR kwa community ya nchi yetu ya Kenya.
Kuna hiki kipindi hamjakuwa, wajua wamehangaika sana.
Yes, tunajua kumekuwa na changamoto si haba kwa kipindi ambacho hatujakuwa, kama vile nimedokeza hapo mwanzo. Unajua 2020 tulikuwa na hiyo disruption ya corona, alafu mwaka jana ndio sasa serikali ilikuwa inaanzisha haya michezo ya fresh. Kwa hivyo tunajua kukuja kwetu mwaka huu itapatia haya michezo kile ambacho kinaitwa inertia ili ziende mbele zaidi.
Tunakwenda Rwanda, huje mashindano ya Afrika Mashariki.
Tutameka decision na tutatangaza, lakini mbele iko sawa.
Mbele iko sawa.
Yes.
Asante sana Wilson.
Asante sana Joshua.
Kabisa, huyu amekuwa ni Wilson Okongo ambaye ni afisa wa uhusiano mwema ndani ya Brookside, anafanya mambo mazito, ametoa kitita kinono zaidi shilingi milioni 14.5 kwa ajili ya kufanikisha makala ya mwaka huu ya 2023 muhula wa kwanza. Sauti ukisikia imenyongwa nyongwa kidogo ni mafua mafua yametesa hii sauti ya dhahabu angani, lakini awali ya yote mambo yanasonga kabisa. Na kumbuka kwamba mabingwa wa mpira wa kikapu kutoka ukanda wa Pwani na wao ni mabingwa taifa, wanapania kutetea taji lao, na hawa ni Kaya Tiwi leo hii katika mechi yao ambayo wameshinda Butere alama 60-52, wakajikatia tiketi ya moja kwa moja ya kuingia katika awamu ya nusu fainali. Mashindano haya huwa hayana robo fainali sana, mara nyingi ni kwenda moja kwa moja katika hatua ya nusu fainali. Kaya Tiwi ni hao na uona pale wakipasha pasha misuli moto, na nataka mwanzo niseme na captain mwenyewe angalau aniibie siri kwamba inakwenda kwendaje. Awali ya yote, ukimwangalia mpiga picha wangu anafanya kazi nzito, Steve Keteri, mara nyingi ripota, mara nyingi mpiga picha, yani kwa ujumla ni mtu ako raundi, yani anapiga shughuli zote kabisa. Niseme na nahodha Kaya Tiwi, mwanzo jina lako unaitwa nani?
Hilda Nyokabi.
Na mmeingia katika nusu fainali, mwanzo mechi yenu na Butere imekuwaje?
Haijakuwa rahisi, lakini sisi kama Kaya Tiwi tunajulikana kama washindi.
Malengo ni yepi?
Malengo ni kufika Rwanda kama
Mnataka kuendea taji la Afrika Mashariki.
naam.
Na mazoezi yenu yalikuwaje awali kabla ya kuja hapa, maandalizi kijumla?
Tulijiandaa vizuri sana, tukajikakamua kama timu, tukajiamini, tukajipa moyo kuwa tunaweza na ndio tunaweza.
Kwa hiyo mnarudi Coast na kombe.
Lazima.
So niseme na mwingine mmoja hapa. Mwanzo, jina lako naitwa nani, na awali ya yote mashindano mmeyaonaje hadi mnaingia katika nusu finali?
Oh, kwa majina naitwa Violet Atieno kutoka Karachuonyo, Homa Bay County.
Na mashindano mmeyaonaje?
Ilikuwa sawa, hakuna yeyote ameumia na tumeona mchezo iko sawa.
Mnabeba taji, mnabeba kombe, lakini ni changamoto gani mnapitia kama mabingwa tetezi?
Ha? Lazima.
Manake kila timu inayokuja inataka kupambana na mabingwa tetezi iwaangushe.
Kama sisi huwa wanatuogopa lakini pia si tuko sawa.
Uko vizuri, asante. Sema na mwingine hapa mmoja pia, jina lako naitwa nani na mashindano yamekuwaje?
Okay, I'm Roslyn Akinyi.
Mashindano yamekuwaje?
Mashindano yamekuwa sawa kwa si kama Kaya Tiwi tulijiandaa kukujia kikombe na hope tunaipeleka kwetu.
Na kama wasichana labda shule yenu inawasaidiaje?
According to our school, the administration had been standing firm with us. Tumekuwa tukipewa vitu, tukitaka hii tunapewa.
Kila laheri.
Thank you.
Sasa ndo shughuli hiyo nzima kabisa, lakini nataka atoe kauli moja kocha mkuu, ama niseme na mwalimu hapa kabla ya kocha mkuu. Mwanzo pia yeye niambie awali kabla ya kuja hapa, mwanzo jina lako naitwa nani, na angalia timu yenu inafanya mambo mazito, tayari mko ndani ya nusu fainali.
Mimi naitwa Mr. Ali. Mr. Ali nafunza Kiswahili na IRE Kaya Tiwi.
Hapo kwa Swahili sasa ndio umenigusa pamtima pamoyo. Mashindano nayonaje?
Na mashindano ni mazuri, mashindano ni mazuri, ushindani uko wa hali ya juu, kila timu imejipanga. Yanaafikiana na level yake ya kitaifa.
Unaona kama mtahifadhi ubingwa?
Hiyo ndio nia yetu kubwa, tutahifadhi. Tumekuja kuhifadhi ubingwa. Kila mpinzani tunamheshimu, lakini wajue kuwa wakija wakipambana na sisi watapambana na kigogo, wawe tayari kukiondoa. Si rahisi, si rahisi. Tumejipanga kuhifadhi ubingwa kama ambavyo tulikuja mwaka jana tukauchukua ubingwa.
Kila laheri.
Asante.
Coach, kauli moja alafu niseme na Dr. Agrey pia ni mabingwa upande wa wanaume. Filipo, mwanzo mashindano unayonaje tangu siku ya kwanza hadi mnaingia nusu finali?
Mashindano yamekuwa mazuri, naweza sema mashindano ni mazuri sana, competition imekuwa juu na inatakana iwe hivyo, kwa sababu inaonyesha kwamba vipawa at least zinakuzwa, kwa sababu hakuna timu imekuwa rahisi hapa. Kila mtu amekuja kujituma na tumeona matokeo vile yako karibu karibu, hakuna mtu anashinda mwenzake na mbali.
Mechi yenu ya pili ilikuwaje?
Mechi yetu ya pili tunataka kuisahau haraka sana, kwa sababu tulifungwa ndio na pointi 3. Hatutaki kulaumu refari sana, kwa sababu hata sisi tulifanya makosa, lakini nitasema kwamba mara nyingine watu wa officials wetu wafikirie sana mambo ya kwa point official, because mwenye aliharibu hiyo game anaitwa Caroline Masibo. Huyo mama ni refari kutoka Western, alikuwa anafanyia timu ya Western mahesabu, ndio alikuwa anataka sisi tukishindwa jana, leo tutolewe tuondoke. Lakini hivyo hivyo Mungu ni nani? Tukaweza bado kupata kushinda. Na mpango wake kwanza ilikuwa ni kumtoa mchezaji wetu mzuri Mariam kwenye game, na akamtoa kwa sababu kila kitu Mariam anafanya alikuwa ni makosa tu, makosa tu. Lakini sasa Mungu si athumani, leo tumepata wa marifari wazuri na kumekuwa kuzuri. Bado Miriam ameendelea kuwa top scorer. Jana Miriam amefunga point 2 peke yake. Akijaribu kufanya kufunga, refari anakataa. Refari anakataa sababu alikuwa amemsingle yeye. Na mwaka jana alikuwa kona Kuru pia yeye, the same referee akafanya vituko hivyo hivyo tukicheza na Olympic katika final. Na tukashinda hivyo hivyo, lakini kwa sababu tulikuwa tumechukua gap kubwa tukianza game.
Kwa timu gani ile imewashinda jana?
Jana tulishindwa na timu inaitwa Toto kutoka Nyanza. Ya, jina hata ni ngumu kutaja, lakini ndio hivyo.
Coach, mnaendea ubingwa.
Tunaendea ubingwa. Tulikuja kuchukua ubingwa, tunataka kuendea ubingwa. Hiyo ndio nia yetu. But like I said, one step at a time. Tunataka kwanza tuangalie kesho kutakuwaje. Kesho kunani? Tulicheza na hawa nini kwao nyumbani juzi. Tournament yao walituita Limuru, tukaenda tukawashinda kwao nyumbani.
Sasa sijui wamekuja na mbinu gani mpya, na hata sisi pia tumeongeza kidogo. Kwa hivyo kitaumana, nitasema tu kitaumana.
Kitaumana.
Tunawaheshimu.
Kila la heri kocha.
Thank you.
Huyu amekuwa ni Filipo, kocha mkuu wa timu ya Kaya Tiwi, anafanya pia mambo mazito kabisa. Mechi ambayo imetamatika pale ilikuwa ni mechi kati ya Lezahile kutoka Nairobi sambamba na timu ya Onjiko kutoka Nyanza, mechi ambayo kocha mkuu wa Lezahile ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na mchango mkubwa kwa taifa la Kenya, Eric Mutoro, amekuwa akifanya mambo mazito kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sambamba. Nataka haraka upesi niseme naye kwa kauli moja ndio niende mapumziko, alafu nirudi kufanikisha tena hapa, manake niko na mwalimu ambaye anafanya mambo mazito ndani ya timu ya Dr. Agrey. Mwanzo Eriko, haraka upesi ndani ya NTV, tuko live kabisa. Mechi imekuwaje?
Mechi imekuwa mzuri sana, tunashukuru kwa ushindi. Tumekuwa tukijitayarisha sana, sasa vile tunaenda nusu finali ni kujipanga kucheza timu ya Lukenya kesho.
Eriko, kumbe unakuza talanta jamani ndani ya Leza Hill.
Leza ilikuwa shule yangu, so nimerudi pia mimi niweze kukuza talanta ya wanafunzi wangu pia waweze kufika mahali Afrika kwa mpira wa kikapu.
Mabingwa taifa kule Nairobi tuseme, mabingwa wa kaunti ya Nairobi tuseme, ama eneo la Nairobi, mmekujia nini hapa?
Hapa tumekujia kikombe, kuna kitu kingine. Kikombe. Kikombe. Hiyo ndio imetuleta, morali iko juu, vijana wako sawa sawa.
Morali ikoje?
Sasa ni kwenda kupiga mazoezi jioni, kujitayarisha kwenye nusu finali na kujitayarisha kucheza nusu finali kesho, tuingie finali na tubebe kikombe
Mnakwenda Afrika Mashariki
na kwenda Afrika Mashariki kuchukua ubingwa ambao tulipoteza mwaka wa 2012.
Asante sana Eric.
Asante sana, asante.
Huyu amekuwa ni Eric Mutoro, mmoja kati ya manahodha katika timu ya Kenya Moran. Leo hii ni mwalimu. Nikisema mwalimu namaanisha kocha katika Leza Hill, akifanya mambo mazito. Wamejikatia tiketi ya moja kwa moja ya kudunda katika awamu ya nusu fainali na kwenda mapumziko mafupi. Nikirejea narejea na Dr. Agrey, mabingwa wa taifa upande wa wanaume.
When it comes to pain, we only seem to talk about two sides, the pain you feel and the relief once it's gone. But what about the moment in between? When you're finally released from pain? That moment when you start to get back to ordinary and ordinary feels amazing. Whatever pain you're going through, release starts here.
Usijali, chakula yako tutakutengenezea kwa ajili yako tu.
Maisha yako, mapendeleo yako, tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi.
Mwanangu, unapozidi kukua, mwili wangu unapitia mabadiliko mengi sana. Lakini the new Nice and Lovely Flawless Bio Body Oil inatunza mwili wangu and I get to celebrate my journey with you. New Nice and Lovely Flawless Bio Body Oil imeboreshwa na 4 natural oils kupunguza the appearance of stretch marks, ku-even skin tone na kuimprove skin firmness. Flawless is a feeling. 9 out of 10 Kenyan women agree it worked for them.
Mtoi amepewa 3 days alipe school fees. Gadheni mara ngapi nimekwambia tupeleke mtoi shule ya gava na hutaki kunisikiza? Unainsist hapo mpeleke shule ya private na hata hauna pesa. Eh? Shika.
Start your life here.
It's not enough for me. It's just not enough.
You don't know what they do to girls like you.
I think it's Avina. Cindy. That's her name.
Sorry, who is your father?
Nataka baba yangu.
I had another family, another wife.
The meat industry is a vital part of Kenya's economy, and it's time to invest in its future. That's why we are proud to announce the Kenya Meat Expo coming to the Kenyatta International Convention Center from May 3rd to 5th, 2023. We are inviting all meat stakeholders to come and exhibit their products and equipment, demonstrate innovation, sell and interact with consumers and network. For details on how you can be part of this exciting event, please contact 0721 403 915 or email agoko@ke.nationmedia.com. And best of all, the event is free for the public to attend. Join us at the Kenya Meat Expo and be part of the future of the meat industry.
The Central Organization of Trade Unions Kenya, COTU, invites you to the Shop Stewards meeting happening this Saturday, 29th of April at the COTU headquarters at the Solidarity Building, Gikomba, Digo Road from 11 a.m. Dr. Francis Atwoli will be addressing the meeting. The event will be live on NTV, the Central Organization of Trade Unions Kenya. All workers, one voice.
Ni spoti special kabisa, moja kwa moja kutoka hapa uwanja wa shule ya Nova Pioneer ndani ya mji wa Eldoret, nyumbani mwa mabingwa wa riadha kaunti ya Uasin Gishu. Haraka upesi niseme tena na mwalimu Roba ambaye ni mwalimu mkuu katika shule ya Dr. Aggrey. Hao ni mabingwa wa taifa upande wa wavulana, ikiwa ni mpira wa kikapu. Mwanzo mwalimu, jitawale ile lugha kusawa nayo, mashindano umeyaonaje na ukilinganisha na masomo na kile kitu mnafanya?
I think so far the competition has been excellent, though very tough because the teams which have come this time have styled up their games. So as Dr. Aggrey, we are proud and happy that we are moving on well. We have qualified for the semi-finals to be played tomorrow. As a school, we are very proud because we want to shatter the myth that a school doing well in games can perform academically. As we talk now, Dr. Aggrey is the best public school in Coast region, as per last year's KCSE results. We were able to send 236 students to the public university. So these boys can play well, and they can also perform well when they go to class. And Dr. Aggrey is out to prove that particular assertion.
Na huwa mnawasaidiaje? Manake angalia, wanafanya vizuri darasani, wanafanya vizuri nyanjani, mabingwa wa taifa, mnataka tena kutetea ubingwa wenyu hapa.
Tunawapatia motisha, pengine kama ni mambo ya karo, kama ni mambo ya fedha za kutumia, pocket money, angalau pia aone kwamba yeye akijitolea kwa shule, pia the shule pia ina reciprocate, it gives back to them. So once that is done, unakuta ule mtoto can perform in both domains, sports and academics. Our captain for last year's team scored a B+ and is supposed to join Strathmore University. Again, full scholarship basketball. So you see, when they do well here, even career-wise, it opens for them windows of opportunities. Yeah.
Na uwepo wako hapa kama mwalimu mkuu unawachochea sana, wanafurahi.
Unawapatia motisha kubwa sana. Wakiona principal pale anawaangalia wakicheza, wanasema lazima tushinde no game for the sake of our principal. Kwa hivyo ni changamoto, si changamoto kubwa, lakini ni kitu ambacho kinawapatia motisha ili waweze kucheza na bidii zaidi.
Kesho nakutafuta tupige shughuli nzito ndani ya Mikiki Mikiki.
Karibu sana. I'll be so much privileged to be there.
Asante, kila laheri. Huyo ni mwalimu Roba, anafanya mambo mazito kuhakikisha kwamba timu yake kutoka Taita Taveta inatia fora, si darasani tu, hata nyanjani, mabingwa wa taifa katika mpira wa kikapu. Haraka upesi katika upande wa nutrition, masuala ya chakula, wanafunzi wakija hapa isije katibuka. Sema na mmoja kati ya watu ambao wanafanikisha pia. Jina lako unaitwa nani na mnafanyaje?
Kwa majina ni Murray Murgor, and tuko hapa sana sana kuhamasisha wanafunzi kupitia SDGs, and one of our most focused SDGs issues to do with the SDG 2, zero hunger, SDG 3, good health and well-being, and SDG 13, issues to do with climate action, because we understand that school-going children are the most affected by the ongoing climate change crisis. So we are here supporting issues to do with scholarships, feeding programs, and also mental capacity in general.
Na in general kabisa, mko kwa shule tu ama mko tena kwingine?
Now we offer feeding programs through, we have a project called Mboga Delivery. So our project basically touches issues to do with clean water, sanitation, and issues to do with proper nutrition. So we are very focused on organic farming, and not just school-going children, but also smallholder farmers. We offer technical expertise in issues to do with extension services, soil water and food quality.
Asante sana, endelea hivyo hivyo. Shughuli safi kabisa hapa, yani ni shughuli nzito, na kumbuka kwamba kesho siku ya Ijumaa itakuwa ni mikiki mikiki mubashara kutoka hapa ndani ya kaunti ya Uasin Gishu, kaunti namba 27. Nitakuwa nafanikisha shughuli nzito kuangazia kabisa hasa timu ya volleyball ya walemavu. Hao ni mabingwa katika mchuano ambao uliandaliwa na gavana wa eneo hili Jonathan Bii. Ndio nitakuwa nawatafuta sana kesho kwa ajili ya kuangazia kabisa upande wa walemavu. Wanapitia changamoto nyingi sana katika kule kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri na kwenda katika mashindano hata ya kimataifa na hata hapa nyumbani, kuhakikisha kwamba pia wao hawajatengwa na jamii, wanajumuishwa kabisa katika mashindano makubwa ya volleyball hapa Kenya. Timu ambayo iliwika sana katika mashindano hayo ya Jonathan Bii ndio nitakuwa naiangazia rasmi hapo kesho ndani ya Mikiki Mikiki, sambamba na michezo baina ya shule za upili imeingia siku yake ya tatu rasmi hii leo, na awamu ya nusu fainali itakuwa inafanyika kuanzia rasmi hapo kesho, na fainali kilele na kilele chake itakuwa ni siku ya Jumamosi, ndio itakuwa fainali, mabingwa watambuliwe rasmi, alafu wale ambao watakuwa wanashinda, na mara nyingi namba 1 na namba 2 wanawahi tiketi ya moja kwa moja ya kwenda kuiwakilisha Kenya katika mashindano ya Afrika Mashariki yatakuwa yanafanyika Huye huko.